Bana, moja kati ya big news ambayo for now ina trend zaidi ni kumhusu mwanamuziki Zuchu, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma nao kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka pale WCB label, that's all I does mean. Zuchu bana ameweza kutajwa kuwa ni mwanamuziki ambaye amevunja rekodi ama mwanamuziki ambaye ameweka rekodi mpya baada ya kuweza kufikisha takribani ya watazamaji ama viewers milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube. Yes, ni habari fulani hivi ambayo kama vile imeweza kutrend zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii makie, ukiweza kulinganisha muda ambao Zuchu yupo ndani ya game la muziki wa Bongo Flava na kuweza kupata bonge moko la viewers milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube, unaweza ukasema kwamba ni kazi kubwa sana ambayo Zuchu ameweza kuifanya, and something like that, that's all I does mean. Bana, hii ni Msafi Media kama kaa, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Lakini pia habari njema ni kwamba for now una bonge moko la chance la kuweza kupata ama kuweza kutufollow pale kwenye page yetu ya Instagram kama Msafi Media ili kuweza kupata info na habari zote ambazo zinakuwa zina trend. Zuchu ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma for now toka WCB label, mwanamuziki ambaye takribani ya miezi 10 kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini ambaye amevunja rekodi ya kuweza kufikisha takribani ya viewers milioni 100 leo Februari 2 mwaka 2021. Zuchu ameweza kutangazwa kuwa ni mwanamuziki wa kike ambaye amevunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Ni swala fulani hivi ambalo ni kubwa sana, lakini pia ni bonge moko la swala ambalo watu wengi wameweza kulizungumzia sana na kuweza kufikiria vitu vingi sana kwamba imekuwa ni simple sana kwa Zuchu kuweza kufikisha takriban ya viewers milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, na kama jinsi ambavyo unavyotambua kwamba kuwa na viewers milioni 100 sio kazi ndogo aisee. Yani ni bonge moko la kazi ambayo inapaswa kuweza kuhaso sana, lakini pia kuweza kufanya kazi kubwa sana, maana kuna wanamuziki wengi sana ambao wanafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini bado hawajapata nafasi ya kuweza kufikisha viewers milioni 100 kama venye ambavyo imeweza kuhappen kwa mwanamuziki Zuchu, mwanamuziki ambaye ana muda wa miezi 10 tu kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka pande za WCB label. So ni issue ambazo zimeweza kuzungumziwa kinoma noma, lakini moja kati ya comment ambazo watu wengi wameweza kuzungumzia ni kwamba huenda Zuchu imekuwa ni simple zaidi kuweza kuwa na viewers wengi. Hii ni kwa sababu ya kwamba management ambayo inamsimamia ni big management ambayo ina mipango mingi, lakini pia ni management ambayo inafahamu kuweza kumanage ama kuwasimamia wasanii kuweza kufahamika zaidi na zaidi. So huenda ndo bonge moko la issue ambayo watu wengi wameweza kutaja kwamba huenda Zuchu ameweza kupata bonge moko la nafasi la kuweza kuwa na viewers wengi baada ya kuweza kupewa company ama baada ya kuwa na lebo nzima ya WCB, bonge moko ya lebo ambayo inafahamu jinsi ya kuweza kumanage lakini pia kuongoza wanamuziki ambayo inakuwa inawasimamia. So pongezi kubwa sana kwako Zuchu, mwanamuziki wa kike ambaye ana umri mdogo kabisa, lakini pia mwanamuziki ambaye ana muda mchache kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini ameseti new story baada ya kuweza kutangazwa kuwa na viewers milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube. Big for you Zuchu for what you do. Kiukweli bwana, lazima upewe sifa, make hiki ambacho umekifanya ni kitu fulani hivi ambacho ni cha kipekee zaidi. Yes, that's what we say. E bana, kama unakumbuka vyema kwamba kibongobongo hapa bana, kuna wanamuziki wengi sana wakubwa ambao wameanza game kitambo zaidi, lakini bado hawajapata nafasi ya kuweza kufika viewers milioni 100. Kama sijasahau, mwanamuziki Nandy ana takriban ya viewers milioni kama milioni 90 na kitu hivi. Yes, ni Nandy, lakini pia ukiona kwamba Nandy ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanamuziki ambaye ameanza kitambo zaidi kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini kwa Zuchu imekuwa ni very simple sana kuweza kufika wale viewers milioni 100, na ukifanya comparison ya muda kwamba Zuchu ana takriban ya miezi 10 tu kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini ameweza kufika viewers milioni 100. So ni swala fulani vile kuweza kuipongeza label nzima ya WCB, maana WCB huenda Imeweza kuplay part kubwa sana ya kuweza kufanya Zuchu kuweza kufika viewers milioni 100. Make hiyo bana sio kazi ndogo aisee, ni bonge moko la kazi kubwa sana kuweza kufikisha viewers milioni 100, na wala usiweze kufikiria kwamba ni very simple simple kama venye ambavyo unawaza wewe. That's what we say. So pongezi kubwa sana kwako Zuchu pamoja na management nzima ya WCB. Sasa baada ya kuwa Zuchu ametangazwa, yeye bana aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kusema kwamba nashukuru sana kwa hii heshima ambayo mmenipatia, maana ni bonge moko la heshima ambayo sikuweza kuwaza kwamba ipo siku nitaweza pata. So nashukuru sana maana ninyi ndiye ambaye mmeweza kutangaza mimi, lakini pia hii ni heshima kubwa zaidi ya kombe. Ndio kitu ambacho Zuchu aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kushukuru kwa YouTube kwa kile ambacho wameweza kumshow kwamba ni bonge moko la heshima kubwa sana make kuweza kupewa heshima ya kuwa na viewers milioni 100. Bana ni bonge moko la heshima, lakini pia ni zaidi ya kombe. Ndio kitu ambacho Zuchu aliweza kuzungumza. That's what we say. So ni bonge moko la issue ambayo Zuchu hawezi kusahau, lakini pia ni sifa kubwa sana kwake Zuchu, maana ni kitu ambacho kimekuwa ni very unique sana kwake, lakini pia imekuwa ni mapema sana kwa Zuchu kuweza kufikisha takriban ya viewers milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube. That's what we say. Lakini pia kama mnakumbuka kwamba mwaka Zuchu tangu aanze mziki ana takriban ya miezi 10 tu, lakini imekuwa ni simple sana kwake kuweza kuwa na viewers wengi sana kwenye mtandao wake wa YouTube. So ni jambo la kuweza kujivunia sana make imekuwa ni simple. Lakini pia Zuchu ni mwanamuziki ambaye ana umri mdogo sana, lakini ukiona kile ambacho anakifanya kimekuwa ni very big na kimeweza kuleta change sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. So pongezi kubwa kwa WCB label, maana ni bonge moko ya lebo ambayo imeweza kufanya Zuchu kufika pale ambapo yeye alikuwa anapahitaji. That's what we say.
Bwana, mimi nakumbuka juzi msanii Amber Lulu alikuwa akilalamika sana akisema kwamba Zuchu ni msanii wa juzi tu, lakini ameweza kumpita. Yani yeye video yake moja tu aliyoiposti ina wiki moja ina wafuasi 100,000. Yani watu walioangalia ni 100,000. Zuchu ameachia audio kwa siku mbili tu imekuwa na viewers milioni 1. Lakini yeye ameachia video kabisa, ameingia location, amechukua video, amefanya kila kitu, lakini imeingia mtandaoni imekuwa na views 100,000 kwa ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kwa msanii, maana anatumia gharama kubwa sana kuweza kutengeneza video, alafu tena aje aingize mtandaoni tena haitembei. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kubwa. Lakini kwa msanii Zuchu, yani audio tu yenyewe imeweza kukimbiza, yani kwa siku mbili tu imeweza kuwa na viewers milioni 1. Lakini na pia ameachia video kwa siku mbili tu ina viewers milioni 2. Hapo kuna msanii kama HAMONAIZI aliweza kuachia ngoma yake ya Anajikosha, lakini ina wiki moja lakini ina viewers milioni 1 na kitu. Na pia msanii ALIKIBA video yake ya Infidele lakini ina wiki mbili tu, ina wiki mbili lakini ina viewers milioni 2. Lakini Zuchu kwa siku mbili tu video yake ya Sukari ina viewers milioni.